Bientôt Uvira, bientôt route numéro 5 itajengewa. Mais ambapo tuliona uongo na inazidi na déjà tuko ma période électorale, watu wanaanza pana mapromesses ya mingi, tulisema trop c'est trop. Il faut kumbusha serikali kwamba Uvira, Fizi haimérite barabara, Walungu haimérite barabara. Tuliannoncer kwamba na désobéissance fiscale ya frais ya lié à circulation ya barabara à partir ya depuis mercredi. Donc ça hii bajaji yote, gari yote, moto yote kunazunguka mu route numéro 5, hakuna kulipa franga hata ya barabara, na kubarassurer kama tutatumika kazi na tutachoka. Leo tuko mkazi saa ya route numéro 5 mpaka tuone gisi najengwa, na tunaendelea kufanya fuyo kwa juu ya makazi, tuangalie kama wakaji wa Uvira au wakaji wa Fizi, wakaji wa Walungu wako napata makazi kufuatana na milieu yao.
Ni Kibenge TV.
Amjambo, si matoto yatima na kisi mnaniona hapa, naitwa Esther. Tunaomba mtusaidie tena, mliweza kutusaidia mwaka jana, hatuna kitu. Tunaomba mtusaidie shakoshi na makai pia na uniform, hata na mavazi ya kuvala hatuna.
Jambo, sisi ni watoto wa yatima, naitwa Dominique. Tunaomba mtusaidie kama mulivyotusaidia mwaka jana, tunashukuru. Tunaomba mtusaidie makaye, bic, shakoshi, mauniforme. Tena tunashukuru kwa mulivyovifanya mwaka jana.
Naam, karibu mpendwa, na nikukaribishe kwenye KTV. Mimi naitwa Barwan Muhenga na siku ya leo basi tuko kwenye kipindi ambacho kinaitwa Actualité ya Mboka. Actualité ya Mboka ni kipindi ambacho kinampa fursa mfuatiliaji wetu kufahamu mengi ambayo kidogo yanaendelea kujiri ndani ya mji, vijiji na miji mikuu, yani Afrika nzima, hata nje ya Afrika tunaendelea kuzungumza yale ambayo kidogo yanajiri katika jamii. So kwenye kipindi cha leo basi tuna mwaliko ambaye anafahamika kwa jina la Mafikiri. Mafikiri ni coordinator kwenye shirika la kiraia ambalo linafahamika kama NCC. So utafahamu mengi sana, nikukaribishe tu. Mimi naitwa Barwani Muhenga. Kuwa na sisi hadi itimati ya kipindi hichi. Karibu.
Ni Kibenge TV.
Ndugu Mafikiri, karibu.
Na nashukuru kwa invitation.
Naam. Hapa uko KTV na jisikie huru kabisa. Najua leo utazungumza mengi kuhusiana na swala nzima la NCC. NCC kwanza kwa ufupi ungelizungumza mbele ya wanaotufuatilia wafahamu NCC ni nini na historia yake kidogo tu, huenda wafaidike hao ambao wanaendelea kutusikiza saa hizi. Kwanza anza kujitambulisha mwenyewe.
Nashukuru, mimi ni Mafikiri Mashimango, muratibu wa shirika jipya la kiraia yenye unasema NCC, donc Nouvelle Société Civile Congolaise.
Nouvelle Société Civile Congolaise.
Yenye watu wanasema shirika jipya la kiraia la Kongomani. Ni kusema kwamba Nouvelle Société Civile Congolaise ni structure citoyenne yenye iko pale comme société civile kisi watu wanazoea, na sisi comme shirika la kiraia ninaangalia partie ya Sud Sud Kivu. Shirika Nouvelle Civile iko divisée mu province ya Sud Kivu en deux parties. Pako watu wanaangalia nord ya Sud Kivu na sisi tunaangalia sud ya Sud Sud Kivu. Na ndio maana unaangalia kama sasa hapa mimi ni coordinateur provincial wa shirika jipya la kiraia Nouvelle Société Civile Congolaise, yani naangalia Uvira, Fizi, Mwenga na Walungu.
Lakini unahisi kwamba watu wanachukulia kwamba malengo yenu yanakuwa ni yapi? Maana mambo mnayofanya mengi inakuwa ni maandamano hasa. Kwani malengo ya NCC inakuwa ni maandamano tu kwenda mbele?
Hapana, nawaza kwamba nashukuru d'abord par rapport na invitation. Ndaweza sema kama Kibenge TV nashukuru kwa sababu itasaidia watu wengi kujua ukweli iko wapi.
Naam.
Haiko wengi kwa sababu unakutana wa journaliste wengi, unajua wanapapasa habari, wanashindwa
kwa juu juu, wanashindwa kuingia kwenye
leo kiini. Na ni mzuri zaidi kwa sababu itatusaidia tuzungumuze kindani kujua Nouvelle Civile inafanya nini, est-ce que vraiment mambo watu wanasema ni kweli hapana. Na ndio maana kwangu nasema nashukuru na Kibenge TV ku journée ya leo. Ni kusema kwamba hapana, watu wanaongea kwamba wakati wanaona shirika jipya la kiraia Nouvelle Société Civile NCC wanaona ville morte. Hapana, ni peut-être nitaka ambia watu kwamba ville morte ni étape ya mwisho yenye shirika yote ya kiraia inakuwaka fikilia, ambapo washaambia serikali mambo fulani na serikali inashindwa kufanya.
Inashindwa kuexecute.
Acha nikwambie na peut-être kuprofiter kuambia watu kwamba shirika la kiraia iko na mission principale ni kuinfluencer décision ya serikali na ile décision iende kumalengo ya raia, na njo kazi tunafanya.
Bila kufanya makelele,
bila kufanya makelele. Na peut-être ndasema kwamba kama tunafikiria ma ville morte, raia inajua na wena wajua wanapaswa wajue kwamba njo tunafika inakuwa siku ya mwisho. Tunapita manjia yote kwa sababu kama shirika la kiraia inajua kwanza, kitu kia kwanza, wakati pako tatizo ya raia, unapaswa kwenda kuona kiongozi.
Ni kuambia kwamba tunaonaka viongozi wa kwanza, tunaongea nabo, tunaongea matatizo ya raia, ambapo hawasikii, tunaandika kibarua kuambia, tunaandika hata memo au lettre kuambia no, tunaexpliquer problème na tunalomba intervention hapo.
Ndio.
Na ambapo unafanya ile mambo yote na hakuna suluhisho, nawaza kwamba tunapitiaka muda kusema kwamba tushaona viongozi, tushawaandikia, tushawasikiliza, tunaongea na media kwa juu ya tatizo, mais suluhisho haipatikani.
Tuwaoneshe kama tumevumilia.
Inakuwa njia ya mwisho. Njia ya mwisho ni kusema no, mnaweza kutembea, mnafanya marche, mnaweza fikiria kufanya ville morte gisi ni vitu ya mwisho tunafikiria kufanya, ni kwa sababu tunakutanaka serikali tulimungua kitu fulani na inashindikana. Nakupa tu example hapa. Ndakwambia shida leo pako mu entreprise inaitwa OCC Uvira.
OCC.
OCC Uvira nilishangala ambapo leo walikamata watu walirecruter batu 12. Batu 12 hapa kwa OCC. Donc décision ya direction générale ya DGDA. Mais ambapo sasa niliona ni tatizo. Batu 12 likamatiwa, unakutana tatu njo tu ya Uvira. Ingine kumi na ingine kenda inatoka nje. Kwetu ni tatizo, tukaambia hapana, kufatana na sheria, pako sheria inaitwa la loi de 2001 ina porter fonctionnement na organisation ya ma ASBL na maétablissement public. Mu article inaonyesha kwamba wakati entreprise iko mungini inajiinstaller mungini, il faut ikuwa kidogo main d'œuvre locale, il faut ikuwa 60%. Mais kuonesha kwamba tukimbilia ku manifestation, niliongea na wakubwa, à part kuongea niliwaandikia barua mu niveau ya Kinshasa kuambia kwamba sisi watu wa Uvira, watu wa Sud Kivu hatuwezi itika hiyo mambo kwa sababu mnaenda en dehors ya sheria. Pour que tusikilizane, apata kuwa remise reprise kusema kwamba ifanyike mu OCC ambapo waheshimia watu ile pourcentage ina revenir ku ville ya Uvira ou territoire ya Uvira.
Naam.
Ile ni étape ya kwanza ambapo sasa itafika wakati ile mambo inashindwa kufanyika. Njo sasa kama nishawaandikia, nishawaona na waambia, njo nasikiaka leo niko natayarisha maintenant donc na sit-in, yani nisha sensibiliser wakati hawatashindwa kurépondre kwa malengo, ku mambo tunaolomba.
Panakuwa execution nyingine.
Usione ajabu na kuita
Baruani.
Kibenge TV baruani kwambia tunashuka pale leo watu watatumika mpaka gisi waheshimie sheria fulani.
Lakini nikikumbuka hapa nyuma kuna date ambayo kidogo nimeisahau.
Voilà.
Kwanza ndio ilikuwa malengo kabisa kukualika. Ilikuwa wiki iliyopita hapa. Palikuwa na maandamano ambayo yalikuwa yanaandaliwa. Sijui date, sijui kama ilikuwa ni wiki kama wiki jana tu hapa.
Dene.
Kuna maandamano kidogo yalifanyika. Kwanza nikumbushe date kwanza.
Nawaza tulifanya ville morte ilikuwa nani mardi.
Ilikuwa ni mardi.
Ilikuwa mardi mdate le 4, hapana le 4. Anasabu date mardi passé.
Okay, c'était mardi. Ilikuwa ni siku ya pili.
Mardi passé tulifanya ville morte.
Ilikuwa na malengo gani nayo?
Malengo ni kukumbusha serikali. Ilikuwa malengo mbili parce que tulifanya ville morte ni ilikuwa accompagné na marche, na ile marche tulienda déposer memo auprès ya maire de la ville, na ile memo ilikuwa adressé kwa ministre wa infrastructure au niveau national. Tulitaka waambia kwamba promesse ishakuwa mingi. Acha nikwambie ke tuliparticiper ma atelier za mingi za même na maorganisation internationale kupromettre kwamba bientôt Uvira, bientôt route numéro 5 itajengewa. Mais ambapo tuliona uongo na inazidi na déjà tuko ma période électorale, watu wanaanza pana mapromesse ya mingi, tulisema trop c'est trop. Il faut kukumbusha serikali kwamba Uvira, Fizi haimérite barabara, Walungu haimérite barabara. Kwa sababu acha nikwambie kwamba ukiangalia kizamani Uvira na Kalemie ilikuwa tofauti. Uvira ilikuwa mbele. Mais ukiangalia leo unafika Kalemie unasababu kuna Kalemie inakuwa mbele kwa sababu ya Uvira.
Kalemie inakuwa mbele sana.
Tukasema no, kama shirika la kiraia tushaona viongozi, tushaandikia viongozi kulalamika mara mingi na mapromesse na ishindwa, banashindwa kuheshimia. Il faut tufanye ville morte kuambia kama serikali raia ya Uvira, raia ya Fizi nachoka na hii barabara. Na ndio maana tulifanya ile. Na watu pete na profiter kusema wakati tunafanya ma ville morte, ville morte inaweza kuwa na objectif mbili. Soit kutafuta réponse direct kushida watu uko naye, ou bien kukumbusha, kuambia serikali na ni bishirani position ya raia par rapport na kitu fulani. Na ndio tulifanya, tulidéposer memo, na nataka kuambia kwamba à partir ya ile memo tulidéposer, ili tulidéposer ku maire de la ville na ilikuwa adressé kwa excellence ministre wa infrastructure.
Infrastructure.
Tuliannoncer kwamba na désobéissance fiscale ya frais ya lié à circulation ya barabara à partir ya depuis mercredi. Donc ça hii bajaji yote, gari yote, moto yote kunazunguka mu route numéro 5, hakuna kulipa franga hata ya barabara paka si,
Maana hata wakilipa yaendi kufanya kazi nyingine.
Ndio unahisi?
No, ile tuliambia tu watu walipi, tuliambia wabajaji wa magari na wa mamoto Wasilipi franga, na njoo gisi inaendelea.
Wasilipi.
Na bien sûr niko napata menace na mapele ya mingi.
Kwa hiyo unahisi kwamba kutokulipa hiyo pesa ndo unakomesha nini sasa? Au ndo unawapa fundisho gani?
Ni kuambia serikali kwamba kwanza tunapasha tuelewe kuambia serikali kwamba raia mtakuwa na obligé ya mingi ambapo kwa mwe d'abord mnashindwa kutimiza vya raia. Ndio kwanza ile. Walisema kwa sababu ya madocument, niwaambia document hautalomba mtu mkaaji wa Uvira wa Fizi document mwa hii barabara ina hakuna. Kama mnapenda mulombe document kuraia, mnawalomba kwanza mtengeneze barabara.
Lakini Unadhani kwamba hii pesa ya barabara hii ambayo ni wa motare, wa bajajiste, sijui makinga, zinaweza zikatengeneza barabara ya route principale?
Amutalomba pesa. Tutaenda très loin. D'abord ni kuonesha niveau national que provincial et local ba comprendre que raia inachoka. Na ile ni mwanzo tunaanza emo. Ile d'abord serikali il faut kujua kama franga inaingia.
Bien sûr.
Franga inaingia mwa route numéro 5 ya mingi zaidi. Ni kumwambia mu niveau national que provincial que local kwamba watu wanachoka. Na tunaanzia pale, nataka promettre, peut-être nina profiter micro ya Kibenge TV ke na féliciter en passant, ni kusema kwamba niko naenda Kinshasa. Déjà nangoya invitation ya viongozi mu niveau ya Kinshasa kwenda onana nabo niwaambie kwamba tuko na besoin barabara, na kama sipati jibu ya mzuri kwa shirika jipya la kiraia na kurassurer, ni kuambia kwamba tutakwenda au-delà, tutafikiria kuambia même hata ma service zingine parce que service takuya lomba taxe paka gisi watengeneze barabara. Raia ishachoka.
Tuanze kwanza kwa Mheshimiwa Claude Misare.
Ndiyo.
Sawa, aliwahi kuwa kiongozi kwenye Shirika jipya la kiraia.
shirika jipya la kiraia.
Tunashuka kwa Bwana André Biadunia ambaye naye leo kidogo tumesikia kwamba amesha déposer vikaratasi vyake kuwa mbunge vile vile.
Ndiyo.
Leo wewe ambaye ni mafikiri umechukua nafasi. Hivi unahisi kwamba hawa ambao wamekutangulia tayari wameshakuwa kwenye masuala ya waishagombea tayari, wanakuwa ni wadéputé kwa sasa. Hivi unahisi kwamba hawa ambao ni raia hawatazania kwamba ili shirika lenu malengo yenu ni kwenda kuwa mabunge na kujiendeleza nyinyi wenyewe? Maana wa kwanza ambaye ni Misare ndio hivyo ameshakwenda.
Ndio.
Leo Bwana André Biadunia naye anakuwa mbioni kwenda. Huenda anaweza akakwenda au akakosa akabaki.
Ndio.
Ni inatokana na masuala ya Mwenyezi Mungu. Kesho kesho yake na wewe ndio hivyo tena unamfuata kwa André Biadunia kwa alikwenda. Malengo yenu utakuja kuonekana kama mmeyapoteza nadhani.
Na nashukuru zaidi. Nashukuru kwa sababu mimi nilisema kwamba leo nafurahi Kibenge TV kwa sababu inatupa muda ya kuzungumza.
Naam.
Na par rapport na swali ni swali mengi, donc même hata watu wanajiuliza sana.
Wanajiuliza sana, ya, wanajiuliza.
Peut-être nitaka d'abord kuéclaircir. Entre un individu, mtu mwenye pako shida nalalamika, même si atakuwa candidat kesho, na mwenye atakuwa candidat mais alalamiki, nani wa maana?
Ule anayesema.
Ule mwenye anasema. Na peut-être nitaka kuéclaircir maintenant na profiter na ni Kibenge TV, kukuwa mshirika la kiraia haimaanishi kama kesho hauwezi kwenda politicien. Ya mubaya ni ambapo wakati utatoka mshirika la kiraia, Le valeur, ile mavaleur inaincarner kuhangaikia watu, kama inaweza kuendelesha kule kuenda mpolitiki, itakuwa sana kwa intérêt ya raia na itakuwa kwa intérêt yako.
Unasahau.
Yani raia ipashe kujua kama mtu kuwa mu jeunesse, mtu kuwa msociété civile, haikatazwi après des années unaweza tumika, unasema non, parce que hakuna tofauti. Sisi kome tuko kama kilalo kya raia. Même un député kama kilalo kya raia iko pale kama kilalo ambapo kwa tatizo ya raia kwenda semea mbele ya serikali. Kia maana tu tatizo haiko même des formations que tulipata mshirika la kiraia. Mtu anaweza kuwa mshirika la kiraia na muda fulani aliservir raia, anasema no, naenda mbele kwa jua kuendelea kuongeza sauti. Acha nikwambia ile ni kweli. Pako mambo mimi shirika la kiraia niko limité, mais ambapo tena mwenye anaweza kuwa député kesho anaweza kuwa tena chance ya kufanya mingi zaidi kwa sababu na position ya kuwa ndani. Kia maana journaliste nataka kusema kwamba ya maana ni kubakia na ile valeur noble ya malengo ya raia. Kama watu watakuwa nabakia na ile malengo ya raia, même si anatoka msociété civile, inaweza kuwa sana kwa intérêt ya raia na nchi inaweza endelea vizuri zaidi tena sana.
Lakini kuna kitu kingine hapa ambacho watu wanakizungumza na unajua ni vizuri kidogo nimepata fursa ya kupiga story na wewe. Huenda itakuwa ni faida kubwa sana kwa wale ambao wanaendelea kutufuata.
Ndio.
Kuna kitu kingine ambacho wanakizungumza watu wasiritoa wakaaji wanaosema kwamba tangu walianza ili shirika mpaka leo wanakuwa na malengo mangapi ambayo washawahi kuyakamilisha?
Malengo mingi sana.
Hii ni fois sote mfano leo mmedéposer plainte kule sote kibarua serikalini kwa kusema kwamba tuko na besoin mfanye hiki kwa ajili ya raia.
Ndio.
Lakini hawakifanyi. Unaona kwamba hao watu itabidi sisi tufanye nini? Tufanye mgomo mfano. Ville morte. Mnaingia barabarani. Hivi mnafikiri kwamba ville morte ishawahi kuleta malengo gani au matunda gani kwa raia?
Ziko mingi sana.
Tupe hata tatu basi.
Na Acha kwa nikuambie kwamba avant mimi nikuwe leo coordinateur provincial, nilikuwa penye nilikuwa natumika na coordo André Honoraire comme coordo chargé na activité adjoint. Na tulifanya mengi. Tulifanya kwanza mai ya route nani, Lac Tanganyika.
Bala, ndio.
Ulifata gisi nani Balitaka funga maji, mais tulilamika na leo ilitoa matunda ba kufunga maji. Donc kama ili donc activité ya nouvelle civile avec ba pêcheurs, parce que il faut comprendre kwamba le comité ya ba pêcheurs ni association membre ya shirika jipya la kiraia, na tulifanya ile activité parce que sababu sisi tulisema kwamba kufunga maji mwa hii période na malengo imoya ya kuwa bien déterminé itakuwa shida ku Uvira, itakuwa shida ku Fizi, itakuwa shida kwingine mwingine mafasi, na comme résultat unaona leo kufunga maji. Ya kwanza hiyo, mgomo ilisaidia na marche ilisaidia. Tulifanya mgomo wakati moya problème ya Minembwe ya kusema kwamba banachia bourgmestre kule pule avec une manifestation ya nguvu sana, wa raia alishimama ville morte na marche. Leo hakuna bourgmestre kule. Tulifanya mengi, naweza kuambia ke nilifanya sitting mu niveau ya Regideso. Mwale Regideso walifanya ile pako watu walikuwa shafanya miaka 6, miaka 5 wako mule, mais walikuwa wanashindwa kupewa kazi. Mais wakati Regideso ilipenda kurecruter, walipenda watu watoke Bukavu, watoke Goma, wakie kala hapa. Wale walikuwa shateseka plus de 6 ans, 5 ans, wanashindwa kupata kazi. Tulifanya sitting na résultat ilitoka, watu walikamatiwa mule na mango mem, donc pako mambo mengi sana tena sana yenye ndaweza kuwa itaweza tulombo naambia niseme tatu, nishasema tatu, naweza fika hata 10. Ni kusema kwamba malengo ina iko tuko nafikiria kwa malengo, na nilisema kwamba kitu kia kwanza mwanzo nisema wakati unasema tunafanya ville morte ou marche ni vitu viwili.
Hata 10 inaweza ikafika.
D'abord pour que kuonesha d'abord serikali kwamba raia inachoka mambo fulani, na pako wengine mnaweza fanya ville morte kwa jua kupata jibu na mtu atoka kama mtajibu kama mimi. Voilà de manière bref ndaweza sema par rapport na swali uliuliza.
Naam, huenda utoe kidogo message kwa kuambia ambao wanaendelea kutufuatilia sasa hizi wapenzi wa KTV kuhusiana na swala zima la NSCC, ile shirika jipya la kiraia. Waambie kidogo mjumbe mfupi kwa wale ambao kidogo wanatusikiliza, huenda wapate faida fulani hivi kwa tofauti na kile ambacho kidogo wanaendelea kukifikiria kwa nouvelle société civile. Huenda utakuwa na ujumbe fulani ambao utaweza kutoa.
Nashukuru sana kwa sababu kama leo linajua kama unafuata kama Uvira, Fizi, wana Walungu na ingine fasi wanatusikia zaidi, kwa sababu kwanza sisi shirika la kiraia hatukamati rushwa, kwa sababu ingekuwa kama tunatafuta rushwa kama leo au tunaogopa menace kama leo hii problème ya désobéissance fiscale ya barabara kama nishaikatala, mais nashimama kwa sababu nasema ingali malengo ya raia, basema cha kwa biende vile. Donc sisi tukamate rushwa. Deuxième élément, il faut ku reconnaître kwamba shirika jipya la kiraia c'est la seule structure kwanza iko bien représentée fasi yote. Nakwambia sasa ndaweza kuambia, ndaweza ita coordinateur comité yetu ya Fizi, ndaweza ita ya Baraka, ndaweza ita ya territoire ya Uvira, ndaweza ita Walungu, ndaweza ita Kamanyola, bale batu donc nous sommes bien représentés, inatusaidia kupata matatizo yote ya raia na kuitumikia kazi. Hatutachoka na waza kwamba watu wengi waliwaza André Byadunia comme coordo honoraire mwenye leo anaenda politique, wachilie watu weko walikuwa eli comme shirika la kiraia, walikuwa elimu shirika la kiraia, na kuwarassurer kama tutatumika kazi na tutachoka. Leo tuko mkazi saa ya route numéro 5 mpaka tuone gisi najengwa, na tunaendelea kufanya fuyo kwa juu ya makazi, tuangalie kama wakaji wa Uvira au wakaji wa Fizi, wakaji wa Walungu wako napata makazi kufuatana na mili yao, ulieke baendelee kuteseka. Voilà message naweza sema kwa watu wote wanafuata kipindi kama hiki.
Naam, so acha niwashukuru sana wapenzi wafuatiliaji. Hii ni Actualite ya Mboka na leo tulikuwa na bwana Msafiri Mafikiri Mashimango ambaye ndo coordinator wa sasa ambaye amechukua kiti na bwana André Byadunia.
Mafikiri Mashimango.
Leo basi nikwambie tu ya kwamba kama utakuwa na mengi ya kuzungumza, tuachie comment yako hapo chini, tunaweza tukakujibu. Asante bwana Mafikiri.
Nashukuru zaidi.
Amjambo, si mato yatima na kisi mnaniona hapa, naitwa Esther. Tunaomba mtusaidie tena, mliweza kutusaidia mwaka jana, hatuna kitu. Tunaomba mtusaidie shakoshi na makai pia na uniform, hata na mavazi ya kuvala hatuna.
Jambo, sisi ni watoto wa yatima, naitwa Dominique. Tunaomba mtusaidie kama mulivyotusaidia mwaka jana, tunashukuru. Tunaomba mtusaidie makaye, bike, shakoshi, mauniforme. Tena tunashukuru kwa mulivyovifanya mwaka jana.
Ni Kibenge TV.